Serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na mamlaka zilizo chini ya serikali hiyo zilikuwa zimechukua jumla ya eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 3,038 zikiwa zimetubakishia eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 2579 kama ndiyo eneo ambalo watu tutalitumia kwa ajili ya shughuli zetu sisi na maisha yetu. Yaani eneo lililotengwa kwa ajili ya wanyama ni kubwa kuliko lililotengwa kwa ajili ya watu wanaolipa kodi wakafanya wale watu wasomeshe watoto wao kwenye shule za kimataifa na kutembelea gari za milioni 400. Ndugu zangu, sisi Biharamulo tunakumbwa na mambo mengi kwa wakulima wetu kutokana na unyang'anyi huo wa eneo kubwa. Leo wakulima wetu walionyang'anywa maeneo yale wamekamatwa, wakikamatwa huko wengine wanapotezwa na wanaosamehewa wanafungwa kwenye magereza yetu hapa. Yaani Mtanzania anaamua kupambana na umaskini, serikali ya Chama cha Mapinduzi inamkamata na kumuua na wanaamua kumfunga. Lakini pia kwenye uchambuzi wa ripoti, okay, kwenye uchambuzi wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ulibainika wizi wa milioni 932 kwenye wilaya yetu. Kitaifa kule tulisikia kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imetumia jumla ya shilingi bilioni 6 kulea vyura kwenye bustani za Toledo na Bronx Marekani. Wakati serikali ya Chama cha Mapinduzi inalea vyura Marekani, wazee wetu hapa Biharamulo hawana hata glasi moja ya maziwa kwa mwaka. Muda unanikaba, nimeongea mwanzoni. Asanteni sana, tuko pamoja. Ngoja tumsikilize Tundu Antipas Mughwai Lissu na kaka Heche walipuke hapa kuhusu bandari yetu walioiba Chama cha Mapinduzi.
Asante. Huyu ni Kamanda Mbelwa, kamanda tuliyemtegemea, rais ama niseme mbunge wa mioyo ya Wanabiharamulo. Uongo? People! Sasa kuja ngumi nimlete mjumbe wa kamati kuu na mjumbe wa baraza kuu Chadema Taifa. Inua mkono, kunja namna hii ukoroge, alafu wapate habari huko aliko. People! Chadema! Kwa heshima kubwa kamanda, kakaangu John Heche, karibu kwa heshima kubwa. Kwa mara ya mwisho tulikuweko huko Serengeti Manchira. Karibu sana.